Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya pili ya kipindi cha Maajilio, kipindi cha Maajilio cha mwaka A, ambao ni mwaka mpya wa kiliturujia wa kanisa ambao umeanza tu Jumapili iliyopita kwa Jumapili ya kwanza ya Maajilio ya mwaka A wa kanisa. Katika Jumapili hii ya pili ya Maajilio tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Siku zile aliondokea Yohani Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohani mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake halani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Dominika hii ya pili ya Maajilio, mwinjilisti Mathayo anataka tuendelee na dhima au tuendelee na wazo kuu la Jumapili iliyopita. Kama tunakumbuka, Injili ya Jumapili iliyopita ni Injili ambayo ilikuwa inatualika kubadilika, ni Injili ambayo ilikuwa inatualika kuwa macho, ni Injili ambayo ilikuwa inatualika kuwa tayari katika masuala mazima ya kiinjili, katika masuala mazima ya kutembea kuelekea Noeli. Tungesema kwamba ni Injili ambayo ilikuwa imebeba vitenzi vitatu. Kitenzi cha kwanza ni kile cha kutembea, kwamba sisi tuwe katika hali ya kutembea kumwelekea mwana wa Mungu, au kuelekea kule anapozaliwa mwana wa Mungu, kuelekea kule kwenye wokovu, kuelekea kule ambapo Mungu ametuahidia. Kwa hiyo tuwe katika hali ya kutembea, tusiwe watu wa kulala usingizi. Sasa ili kwenda basi kuchangamkia fursa hii, na mimi tuwe watu ambao ni active, watu ambao tuko katika kutembea, hali ya kutembea kuielekea fursa hii ambayo Mungu ameamua kupa ulimwengu mzima, ameamua kuwapa wanadamu wote ili waweze kukombolewa katika hali yao ya dhambi na kuwa katika ile hali ya wana. Kitenzi cha kwanza hicho, kwa hiyo kutembea. Kitenzi cha pili kilio kile cha kusubiri, tuwe watu wa subira. Tuwe ni watu wa kusubiri. Mtu ambaye anasubiri hapaswi kukata tamaa, ni mtu ambaye anakuwa na matumaini. Ukiwa unasubiri jambo la uhakika ambalo litatokea kwa wakati wake, jambo ambalo Mungu ameliahidia kanisa na atalitenda, manake lile la kujidhihirisha kwa wanadamu kupitia mwanawe ambaye anajifanya mtu ili kuja kukaa pamoja nasi na kuishi pamoja nasi, zaidi kutufundisha nini hasa cha muhimu katika maisha yetu ya kibinadamu, ili basi tuweze kuishi kama kweli wana wa Mungu tunaotembea tukielekea kule kwenye mji wa milele, kwani ndiko kwenye makao yetu ya milele. Hapa duniani tu wahujaji tu, tu wapita njia tu. Kitenzi cha tatu kilikuwa ni cha kuwa makini au kufumbua macho Au kuwa macho, tuseme kuwa makini au kuwa macho. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kutembea na kusubiri, unapaswa kuwa macho, uweze kutazama kwa makini, uweze kuangalia kwa macho mawili, uweze kuangalia kwa undani kabisa hali ambazo zinakuzunguka. Usione kama ni kawaida tu kwamba watu wanaoa na kuolewa, watu wanakula na kunywa, watu wanafanya hivi wanafanya vile, wengine wanakuwa mapadri, wengine wanakuwa masista, wengine wanaenda mjini, wengine wanarudi kijijini, wengine wanasafiri, wengine wamebaki, wengine wanafanya kazi hii, wengine wanafanya, yaani isiwe katika ile hali ya kawaida tu. Usione kwamba dunia ipo hivi ni kawaida tu. Fungua macho, ona zaidi ya yale mambo ya kawaida, ona zaidi ya ndoa ambayo Mungu akujalia, ona zaidi ya upadre ambao Mungu akujalia, ona zaidi ya usista ambao Mungu akujalia, ona zaidi ya wito wote ambao Mungu amekujalia hapa duniani. Ona zaidi mbele ya ile kazi yako. Yaani usione kazi yako uone kitu cha kawaida tu kwamba mimi ni mkulima basi ni kitu cha kawaida, nimezaliwa kwenye familia ya wakulima, tumekuwa tukilima. Ona zaidi ya hilo. Ona zaidi ya hilo, ona zaidi ya ukulima. Kama wewe ni mfanyabiashara, ona zaidi ya biashara yako, angalia mbele ya biashara yako kwamba sio biashara tu kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya wafanyabiashara au umekuta kwamba wanafanya na wewe ukaanza kujifunza na upo sasa hivi katika biashara. Usione tu hivyo, ona kama kile unachokifanya au kile ambacho unakiishi kama wito ni sehemu ya wewe kutembea kuelekea huku ambako wote tumeitwa kwenda, kwenye wokovu wa milele. Na Yesu Kristo anayekuja, ambaye tunajiandaa kumpokea, anakuja kutufundisha namna ya kuelekea huko kwa kuwajibika zaidi pale tulipo, kwenye kazi zetu, kwenye miito yetu, kwenye profession zetu, popote pale tulipo hapa duniani, tusilale, wachapa kazi, lakini pia tuone mbali zaidi, ikiwa na maana kwamba utambue kwamba ile kazi ambayo Mungu akujalia, wito ambao Mungu akujalia ni ili utumikie wenzako ili uweze kufika wapi? Mbinguni. Usione kwa katika ule ubinafsi. Baba Mtakatifu alikuwa anasema ukiona sehemu kuna umimi sana, ujue Mungu hayupo hapo. Lakini ukiona sehemu kuna usisi sana, Mungu yupo. Kwani hata Yesu alikuja kusema baadaye kwamba walipo wawili au watatu wameungana kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kwa hiyo tambua vipaji ulivyonavyo, kazi ulizonazo, mambo yote ambayo unayafanya sasa hivi kwa kuangalia zaidi au mbele ya hayo, ukiangalia kwa mbele zaidi, sio tu ni kawaida kwamba kile unachokifanya, ni kwamba Mungu ametaka wewe utumike pale ulipo ili wale wanaokuzunguka wapate ahueni ya maisha. Kwa kazi yako labda kuna watu wanaenda shule wanasoma, kwa kazi yako kuna walio wanaougua mahospitalini huko wanatibiwa, kwa kazi yako familia inasaidika, kwa kazi yako ndugu zako labda wameneemeka, kwa kazi yako mambo mengi. Kwa hiyo kazi yako usichukulie tu kitu kama cha kawaida, angalia upeo, angalia mbele zaidi. Wito wako angalia hivyo hivyo, kupitia wito wako watu wangapi wanafaidi kupitia wito wako. Kwa hiyo unavyotembea ni wangapi unawaambukiza hizi neema na baraka za wokovu zinatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye tunajiandaa kumpokea. Sasa Dominika hii tunakutana na Yohane Mbatizaji ambaye yeye ni mtangulizi wa Yesu Kristo. Kama kawaida yake yupo katika jangwa anafundisha, na katika kufundisha kwake anafundisha vizuri kabisa. Anatumia maneno ya nabii mwenzake walikuja kabla yake. Nabii Isaya anasema kwamba ni sauti iliyo nyikani, yaandaeni mapito ya Bwana, yanyoosheni mapito ya Bwana. Ni kama kutualika sisi kujaribu kukumbuka kule nyumbani tukiwa tunamtarajia mgeni, huwa tunafanya nini? Tunafanya maandalizi. Labda mgeni kama anakuja kulala, tunahakikisha tumeandaa chumba chake, kitanda safi, mashuka safi na kadhalika. Tunaandaa chakula safi. Na ule msemo tunasema kwamba mgeni akija siku za kwanza kwanza lazima ajisikie vizuri nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tunaweza kumwambia chukua jembe sasa twende shambani tukalime. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha maandalizi ya kumpokea huyu mgeni. Kuna mgeni atakayekuja ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba tuandae makazi yetu, tuandae kumpokea katika mioyo yetu. Kujiandaa huku Yohane Mbatizaji anatualika tufanye toba, tubadilike. Anasema kabisa ubatizo anaoufanya yeye ni ubatizo wa toba, ule wa kubadilika, wa kujutia yale mabaya tuliyofanya, ya kujutia jinsi gani moyo wetu umekuwa wa kibinafsi, umekuwa kupenda yaliyo maovu na kuacha yaliyo mema. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kuyachukua tena yale yaliyo mema na kuanza kuyafanya upya, ili basi atakapokuja mgeni atukute watu ambao tuna Tunafaa atukute ni watu ambao tumejiandaa kumpokea kwa maana ya upendo, maana ya ucheshi, maana ya mshikamano, maana ya umoja, maana ya msamaha, maana ya tunu zote zile za Kikristo. Kwa hiyo kama tulikuwa tumepoteza zile tunu zote za Kristo, hichi ndio kipindi cha kubadilika na kuzirudia zile tunu za Kristo, ili Yesu Kristo atakapokuja kuzaliwa kwetu azaliwe katika mahali ambapo ni safi. Ndio maana tunaalikwa tuyaandae mazingira ambayo Bwana wetu Yesu Kristo atazaliwa yawe ni mazingira safi, lakini zaidi mazingira karibishi. Jambo jingine ambalo Yohane Mbatizaji analigusia ni kwamba katika hii hali ya yeye kuwa anahubiri toba, wanaenda pia watu ambao pengine walikuwa wastahili kwenda, au pengine wanafikiri kwamba ni rahisi rahisi tu kuweza kuokoka au kuokolewa au kukombolewa. Hawa ni Masadukayo na Mafarisayo. Na kwa kweli msibadilika kutoka ndani, mkae mkijua kabisa shoka lipo karibu na mti. Mti usipozaa matunda unakatwa. Yaani shoka liko mbali, liko karibu. Ni kama vile anawaambia ukweli kwamba haimaanishi kwamba sasa hivi ni sababu Yesu anakuja kwa ajili ya watu wote, atawakomboa watu wote. Kwa hiyo ni kitu tu rahisi, kila mtu unajiendea tu hivi bila kuwa na mabadiliko ya kweli, pia bila kuwa na toba ya kweli kutoka ndani mwako. Ukienda hivyo ukakijua kwamba ile neema badala kuwa neema kwako inaweza ikawa laana kwako. Kwa hiyo jitahidi Krismasi hii, wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unakuwa na tabia za Kifarisayo au na tabia za Kisadukayo. Masadukayo ni wale ambao hawaamini kwenye ufufuko. Mafarisayo ni wale walikuwa wanafiki. Sasa kwa hiyo kama unaangukia kwenye moja au jingine, uhakikishe kwamba katika maandalizi haya ya kumpokea Yesu Kristo unafanya maandalizi ya kweli, toba ya kweli, kwa sababu ile neema inayokuja ni kweli kwamba inatolewa kwa wote, lakini kama hujafanya mabadiliko ya kweli ndani mwako inaweza ikawa laana kwako. Inaweza ikawa laana kwako, kwa sababu ndio alikuwa anasema kwamba shoka lipo karibu ya mti ambao hauzai matunda, ili kukata inakuwa sio ngumu, kukata inakuwa ni rahisi kabisa, kwa sababu wewe ukiweza kubadilika ukawa mtu mwema, ukawa kweli kiumbe wa Mungu, unaanza kuzaa matunda kama mti ambao unatarajiwa kuzaa matunda kwa ajili ya kutimiza matakwa yake hapa duniani. Sisi sote ambao tuko hapa duniani ni kama vile tumeletwa ili tuweze kuzaa matunda, na kuna wimbo tunaimba kabisa, kuzaa matunda na matunda yetu yadumu. Kwa hiyo pale ulipo ujiulize, wewe unazaa matunda au umekuwa tasa kwa muda mrefu? Maisha yako yamekuwa ni faraja, ni ahueni kwa wenzako au yamekuwa mzigo kwa wenzako? Kama ni mzigo kwa wenzako, kumbuke hujachelewa. Fanya mabadiliko, anza kufanya kitu na uweze kutoa mchango kwa maisha ya wenzako. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mti ambao unatoa matunda, na ili shoka hata likiwa karibu uweze kuwa na wasiwasi wala kuliogopa, kwa sababu haliwezi kufanya chochote, kwa sababu halikati kamwe mti unaozaa matunda. Jitahidi kwenye maisha yako kila siku, unapoamka asubuhi, jiweke mikononi mwa Mungu kwamba hiyo siku yako iweze kwenda vizuri, uweze kuzaa matunda, matunda yatakayofaidisha wana wa Mungu utakaokutana nao kule kazini kwako, wale wa familia yako, wale marafiki zako na kadhalika. Na la mwisho kabisa ni unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji. Anatambua kabisa kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini anayekuja atabatiza kwa Roho na moto. Ili ni kutambua ukubwa wa Yesu Kristo. Atakuja kubatiza sio kama ubatizo wa Yohane Mbatizaji ambao ni ubatizo wa toba. Ule ubatizo wa Yesu Kristo ni ubatizo wa wokovu, sio wa toba. Yeyote ambaye anabatizwa dhambi zote zinafutika. Ujue ni ubatizo wa nguvu sana wa Yesu Kristo, kwamba kwa ubatizo, sakramenti ya ubatizo kwenye katekisimu tunakumbuka, inaondoa dhambi zote kubwa na ndogo tulizotenda kabla. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba ubatizo ambao anakuja kutoa Yesu Kristo ni ubatizo wa nguvu, sio kama wa Yohane Mbatizaji ambao ni ubatizo wa toba, maana ubatizo wa kutubu na kuacha yale mabaya ambayo tunafanya. Yesu Kristo anakuja, akiwa anakuja kama mwana wa Mungu, atakuwa ni Mungu kati yetu, na ni Emanueli. Na kwa huruma yake ana uwezo wa kusamehe dhambi moja kwa moja kutumia, ndio maana anasema ubatizo wake utakuwa wa Roho na moto, maana ule unaoangamiza dhambi kabisa, unaotokomeza dhambi kabisa, sio ubatizo lele mama. Lakini cha muhimu ni kupigia mstari unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji, ambayo inatualika pia sisi katika mazingira yetu ya kawaida tuwe wanyenyekevu. Kazi zako unazofanya, tambua pia kwamba wewe sio kwamba ni mtaalamu sana, sio kwamba unaweza sana. Tambua kwamba anaweza kaja mtu mwingine akafanya zaidi yako. Au unaweza kusema yupo atakayekuja atafanya maradufu ya yale ninayoyafanya mimi. Japokuwa mnanisifia, mnanipongeza, lakini naamini yupo atakayekuja na atafanya zaidi yangu. Kama mimi nazalisha kiasi hiki, yuko atakayekuja atakayezalisha maradufu zaidi. Tuwe wanyenyekevu katika shughuli ambazo tunafanya, tuwe wanyenyekevu katika utume wetu, tutambue kwamba tunachokifanya si kitu. Angeweza kuja mtu mwingine na kufanya zaidi yetu. Na tukiwa na huo unyenyekevu, tutakuwa wafuasi kweli, tutakuwa waandalizi kweli, tutakuwa katika maajilio ya kweli, yani kuandaa ule ujio wa Yesu Kristo kweli kweli, kwa sababu yeye akija, yeye ndio bosi wa yote, ni mfalme wa wafalme, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye enzi na kadhalika. Kwa hiyo pia katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, mwaliko ni huo, kutambua jinsi gani sisi ni wadogo sana kwenye kile tunachokifanya, kwenye ule utume wetu, kwenye kazi yetu, shughuli fulani. Tambua kwamba wewe unatoa tu mchango wako ambao unaweza kaa kama tone tu katika bahari. Maana bahari, unaona maji ya bahari ni mengi, kila mtu anaweka tone lake, tone lako linaweza kaa hata sitambulike. Ukiweza kutambua kwa unyenyekevu, katika unyenyekevu wako utakuwa pia mtu mkubwa kama alivyokuwa Yohane Mbatizaji. Ukubwa wake umejengeka zaidi hasa katika unyofu wake wa moyo na katika unyenyekevu wake. Tunaambiwa alikuwa amejifunga nguo za kimaskini kabisa, alikuwa anakula chakula cha kimaskini kabisa huko jangwani na kadhalika. Na sisi pengine ambao tunaweza tunapitia hali kama hiyo, lakini tunaambiwa tusife moyo, tuwe na matumaini kwamba Kristo atakuja, na anapokuja anakuja kutuondoa sisi katika hali zetu duni ili kutuingiza katika hali za wana, hali za mwanga, hali za utukufu, hali za wokovu. Na kwa hayo yote tunapaswa kujiandaa vyema. Nawatakia Jumapili njema ya Maajilio. Mungu awabariki sana na muweze kujiandaa vizuri kwa sherehe inayokuja kesho kutwa hapa sio mbali. Sherehe ya kesho kutwa hapa ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Tujitahidi basi tuweze kuishi pia sherehe kwa furaha kubwa, na mama yetu Maria akitusaidia tuweze kujiandaa vizuri kumpokea mwanae ambaye atakuja wakati wa Noeli. Tuendelee na maandalizi vizuri na Mungu atubariki sana katika maandalizi hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Alizaliwa.